Tunaendelea na ofisi ya Rais yoyo TAMISEMI, Mheshimiwa Yosepher Ferdinand Komba, mbunge wa viti maalum.
Kuna uhaba wa watumishi na vitendea kazi katika idara ya ardhi na maliasili wilaya ya Muheza kunakosababisha kuwazima watumishi na vifaa kutoka halmashauri nyingine. Je, ni lini serikali itaajiri watumishi na kununua vitendea kazi katika idara hiyo? Swali hilo limeelekezwa TAMISEMI. Naibu Waziri Waitara anatoa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yosepher Ferdinand Komba, mbunge wa viti maalum yenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya ardhi na maliasili katika halmashauri ya wilaya Muheza inao watumishi 12 kati ya 20 wanaohitajika. Halmashauri imeendelea kuomba vibali kwa ajili ya kuajiri watumishi hao. Hata hivyo, ili kukabiliana na upungufu huo, halmashauri imeajiri watumishi watatu wa ardhi kwa mkataba ili kutatua changamoto mbalimbali za ardhi. Vilevile, katika mwaka wa fedha 2017/18 kupitia mapato yake ya ndani, halmashauri ilinunua GPS kwa ajili ya upimaji ardhi kwa gharama ya shilingi milioni 37. Aidha, halmashauri imetoa gari Toyota Land Cruiser kwa ajili ya idara ya ardhi na maliasili. Halmashauri itaendelea kununua vitendea kazi kwa awamu kadri ya upatikanaji wa fedha. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayo mfumo wa kisheria wa utatuzi wa migogoro ya ardhi kwenye mamlaka za serikali za mitaa ambao umeainishwa katika sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi namba 2 ya mwaka 2002 na kanuni zake. Migogoro ya ardhi iliyopo wilayani Muheza imegawanyika katika makundi matatu. Migogoro ya kiwilaya ambayo inahusisha mipaka ya vijiji vya wilaya ya Muheza na Tanga jiji pamoja na vijiji vya Muheza na Pangani. Migogoro hii inashughulikiwa katika ngazi ya mkoa na itapatiwa ufumbuzi wakati wowote. Kundi la pili la migogoro hii ni mipaka ya vijiji iliyotokana na zoezi la upimaji wa mipaka la nchi nzima uliofanyika mwaka 2007. Vikao vya kwa ajili ya kumaliza migogoro hii vinaendelea na vimefikia hatua nzuri. Migogoro mingine ni migogoro ya viwanja ambayo hupokelewa na kutatuliwa kwa utaratibu wa kawaida wa mamlaka ya serikali za mitaa. Suluhisho la kudumu kwa aina hii ya migogoro ni kukamilisha mpango wa matumizi bora ya ardhi, kupima viwanja na kurasimisha makazi, ambapo mpaka sasa makazi 4768 yamerasimishwa wilayani Muheza. Serikali itaendelea kutekeleza mpango wa matumizi bora ya ardhi, kurasimisha makazi, kupima viwanja na mashamba ili kumaliza migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Yosepher.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikiliza waziri wakati anajibu. Nafahamu wilaya Muheza ni moja kati ya wilaya ambayo ilifutiwa hati mashamba zaidi ya 6 kutoka wawekezaji ambao mengi yao yalikuwa mashamba ya mikonge. Kutokana na hilo kumekuwa na tatizo kubwa sana ya migogoro. Sasa naomba niulize kuhusu kwanza watumishi. Serikali imejiandaaje hasa kwa mwaka huu? Inatuambia nini wananchi wa Muheza kwenye swala la watumishi? Tutaongezewa watumishi wangapi ukizingatia tatizo la watumishi linatuathiri sana? Swali namba 2, Mheshimiwa Rais alipokuwa anaenda kuzindua bomba la mafuta kule Tanga, alipopita Muheza aliahidi na aliwaambia wananchi watagaiwa maeneo bure walime na kuyaendeleza, lakini wananchi wa Muheza hawakuamini hivyo. Wamekuwa wanalipishwa gharama za upimaji na wamekubali, lakini kuna migogoro mikubwa sana sana sana. Wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza wanaohusika na ardhi wamekuwa wanauza maeneo ya wananchi kwa watu tofauti ambao sio wakazi wa Muheza. Nitaka nipate kauli ya serikali. Wako tayari kutuma timu maalum iende Muheza ikasimamie masuala ya ugawaji mashamba na viwanja hasa katika maeneo haya 6 ambayo yamefutiwa hati?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwanza nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri katika jibu lake la swali lake la msingi, lakini naomba nijibu swali hili la nyongeza, maswali mawili ya Mheshimiwa Yosepher kama ifuatavyo. Kuhusu swala la watumishi, nadhani hata kipindi kilichopita, bunge lililopita tulilizungumzia ya kwamba baada ya watumishi sasa kuelekezwa kwenye Wizara ya Ardhi, tayari tulikuwa tunafanya utaratibu wa kupata ikama yao na kujua wanataaluma tulionao ni kiasi gani ili waweze kusambazwa katika halmashauri kulingana na uhitaji, na kazi hiyo inafanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu swala la uhamisho litasimamiwa na wizara hiyo. Lakini vile vile katika swala zima la ugawaji wa mashamba, na wakati tumeenda kwenye ziara ya kamati ya ardhi, swala hilo tulilikuta, lakini tayari Ofisi ya halmashauri pale Muheza walikuwa wameshaanza kugawa hekari tatu tatu kwa wananchi katika yale mashamba yaliyorejeshwa, na swala la kulipishwa katika swala la upimaji ni makubaliano ya halmashauri yenyewe ambayo walikaa wakakubaliana na kiasi cha wao kuchangia, na ndi hicho hicho kilichofanyika. Kwa swala linalofanyika linafanyika kutegemeana na mamlaka zenyewe za upangaji na matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo liko chini ya halmashauri na serikali inalisimamia kulingana na makubaliano ambayo yanakuwa yamefikiwa. Hakuna migogoro ambayo itaendelea kwa sababu kila kitu kinasimamiwa.
Mheshimiwa Mwakajoka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro katika nchi hii, migogoro ya ardhi katika nchi hii iko katika kila wilaya na kila mkoa. Lakini katika mkoa wetu wa Songwe mpaka sasa hivi hatujapata baraza la ardhi la wilaya, na wilaya zetu za Ileje, Momba na maeneo mengine zinakwenda Mbeya mjini. Ni lini serikali sasa itaanzisha baraza la ardhi la wilaya katika mkoa wetu wa Songwe?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, majibu ya swali hilo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakajoka kama ifuatavyo. Kwa namna ambavyo serikali inatakiwa kufanya kazi, kila wilaya inapaswa kuwa na baraza la ardhi na nyumba katika wilaya, na tayari tulishasema na kutoa majibu, tuna mabaraza 97 ambayo tayari yalikwisha anzishwa na sasa hivi yote yatakwenda kufanya kazi, kwa maana ya kwamba tumepata baadhi ya watumishi ambao wanakwenda, lakini kufungua baraza la ardhi katika eneo inategemeana pia na idadi ya kesi na namna ambavyo wilaya yenyewe imejiandaa katika kutendea kazi kwa maana ya thamani pamoja na watumishi. Kwa hiyo kama watakuwa tayari, basi tunaweza tukafika katika eneo hilo, lakini pia tunazingatia takwimu na migogoro iliyopo. Asante.
Mheshimiwa Ishengoma, alafu
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi. Naipongeza serikali kwa upande wa Morogoro kwa kuanza upimaji wa ardhi hasa kwa upande wa wilaya za Malinyi, Kilombero na Ulanga. Lakini upimaji unakuta migogoro bado inaendelea kwenye wilaya nyingine, lakini ni matatizo kweli kwa vifaa vya upimaji kwa sababu vinanunuliwa kwa bei ghali na halmashauri zingine hazina uwezo kwa kununua hivyo vifaa. Je, serikali inasemaje kwa kusaidia hizo halmashauri ambazo haziwezi kununua hivyo vifaa? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ishengoma kama ifuatavyo. Kwanza nipokee shukrani zake kwa serikali kwa kazi inayofanya katika wilaya ya Malinyi, Ulanga na Kilombero kwa kupima ardhi yote katika maeneo yale, na niwashukuru wananchi wa maeneo hayo kwa sababu wamekuwa wakitoa ushirikiano mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kumaliza migogoro hiyo, kama ambavyo tumeanza ile ni kama pilot area, lakini tayari tutakuwa na resource person wengi kutokana na wananchi wenyewe, kwa sababu pia watakuwa wamepata ujuzi mzuri wa kuweza kufanya scale up kwenye maeneo mengine, na lengo la wizara pia ni kuhakikisha maeneo yote yanapimwa. Kuhusu vifaa vya upimaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda nitoe rai kwa halmashauri zetu zote. Wizara ilikwisha toa vifaa katika maeneo yote ya kanda zetu 8, lakini halmashauri haziendi kuomba vifaa vile. Na bahati nzuri, kwa sababu hili swali ameleta Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatayarisha takwimu nikuletee hapa baada ya kuwa tumeshapata vifaa, ni halmashauri ngapi zimeomba. Halmashauri nyingi hawaendi kuchukua vifaa, lakini wana opt kutafuta vifaa vya kukodi wakati kuna vifaa vya bure. Kwa mimi nawaomba nitoe rai kwa halmashauri zetu, tumieni vifaa hivyo ambavyo wizara ilishafundisha watumishi wawili wawili kutoka kila halmashauri kwa nchi nzima ambao wanawapima kwa ajili ya kuweza kutumia vile vifaa, lakini matokeo yake wamefundishwa, hawaleti maombi na vifaa vimekaa idle, alafu wabunge wanalalamikia swala la upimaji. Mimi naomba usimamizi katika halmashauri watumie vifaa ambavyo tayari wizara imegharamia. Asante.
Mheshimiwa